Katika pitapita nikaona bana, wacha tuzungumzie hii ngoma ya Disconnect, ngoma ambayo imezidi kuwa kubwa na inazidi kufanya vizuri kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, pia za kuzia kazi za wasanii za mziki. Ngoma ya Disconnect kama inavyoitwa Disconnect, tunaanza na neno dis. Dis ni kudis, na mara nyingi wasanii wamekuwa wakidisana, yani kudis ni kama kutupiana vijembe fulani hivi, mimi najua wewe hujui. Sasa hii ngoma ina diss na nasema ina diss kwa sababu kuna wakati msanii Harmonize anasema kwamba nguo zao safi ila moyoni wachafu. Hiyo ni diss. Na ni moja kwa moja ni wa upande wa pili unaonekana kusapoti, lakini kihalisia wao ni wachafu. Alafu msanii Harmonize anasema kwamba ila baridi balafu. Kama unakumbuka kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Rayvanny, Harmonize au wote ni wanawe, kuaminisha watu kwamba Diamond hana matatizo yoyote na msanii Harmonize. Lakini kupitia ngoma hii ya Disconnect, msanii Harmonize anasema kwamba nguo zao safi ila moyoni wachafu, wanajifanya kama wako fresh na wasanii wengine, lakini kiuhalisia sio kweli. Ndipo msanii Harmonize aliweza kumjibu msanii Diamond Platnumz na kusema kwamba aache unafiki. Na pia msanii Harmonize anasema kwamba wananichukia ila baridi barafu. Msanii Harmonize anachukiwa na wasanii wengi, karibia wasanii wengi sana wanamchukia msanii Harmonize, lakini msanii Harmonize ameamua kufanya kazi zake za mziki na amejipatia umaarufu mkubwa na anazidi kufanikiwa. Sasa hiyo ni diss, neno ambalo la kwanza katika hii ngoma. Alafu connect. Kwa hiyo inakuwa disconnect. Connect ni kuunganisha kitu, lakini tunapotia dis ni kutounganisha. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wote ambao Harmonize amewadis ni watu ambao wa mbali, watu ambao hashirikiani nao. Na ukiangalia kweli upande wa pili, yani upande wa Wasafi, msanii Harmonize hakuna msanii ambaye wa Wasafi ambaye anashirikiana naye. Juzi tu msanii Harmonize aliweza kutupiana vijembe na mmoja kati ya msanii wa Wasafi Zuchu. Na Zuchu alisema kwamba eti msanii Harmonize hana hit song hata moja. Kwa hii ina maana kwamba disconnect, kwamba unamchana mtu alafu unamkaushia. So unamchana alafu bado anaendelea kuwa rafiki yako au mnaendelea kushirikiana. Hapana, unamchana alafu una disconnect, unatoa kiunganisho chote ambacho kinakuunganisha baina ya wewe na huyo mtu. Mwanzo hadi mwisho wa ngoma ni diss. Hata msanii Marioo pia Harmonize anasema kwamba toka hapa, sura lenyewe baya, toka hapa, ikiwa maana kwamba hawataki ushirikiano wote na maadui zao. Hii ngoma ni kali sana, na ikiwa bado hujaiona basi ni nafasi yako kubwa ya kwenda kujiangalizia hii ngoma na kujua kile ambacho msanii Harmonize amekizungumzia in deep.